Kushoto na upande wa kulia. Naomba tuchanganyike. Ibra, njoo upande wa kulia huku. Naona tumejitenga sana. Naomba tujichanganye. Nyanda, njoo upande wa huku. Godwin, naomba uje kwenye kamba hii hapa. Ibra kwenye kamba ile kule. Naam. Naona kamera zote zikiwa zimeelekea katika eneo husika sasa, na huu ni wakati sahihi wa kwenda kuona ni kombe gani ambalo linatambulishwa leo hii na NBC. Karibu sana. Sasa tunakwenda kulitambua kombe. Tafadhali wale ambao wanahusika moja kwa moja, 1, 2, 3, twende! Naam, hilo ndio kombe jipya ambalo bingwa wa ligi kuu ya NBC atakwenda kulipata. Namna ambavyo kombe lilivyo, hakika linathibitisha ubora wa ligi kuu ya NBC, ubora wa kombe lenyewe, namna linavyowaka pamoja na mambo mengine. Wote ni mashuhuda ambao tuko hapa, lakini wale ambao pia mnafuatilia mkiwa majumbani, hilo ndilo kombe ambalo bingwa wa ligi kuu ya NBC anakwenda kulipata na ndilo kombe rasmi la ligi kuu ya NBC. Na sasa naomba meza kuu tupande pale juu katika kombe. Wapiga picha tafadhali, huu ni wakati sasa wa kupata picha za meza kuu wakiwa pamoja na kombe jipya ambalo limetambulishwa rasmi hii leo. Hilo ndilo kombe la bingwa wa ligi kuu ya NBC. Kikombe kinavutia, kikombe maridadi, kikombe kizuri. Naam, naomba sasa wafanyakazi walioko hapa wa benki ya NBC wapande kwenye stage tuweze kupata picha ya pamoja. Tafadhali wafanyakazi wa NBC tupande kwenye stage tuweze kupata picha na kombe jipya ambalo limetambulishwa rasmi hii leo, kombe la bingwa wa ligi kuu ya NBC. Hao ni wafanyakazi mbalimbali wa benki ya NBC wakiwa wameungana na meza kuu ili kuweza kupata picha ile. Naomba tujipange vizuri, sote tuonekane na kikombe kionekane. Kuna wengine naona wamefichwa fichwa hapo, tuwape nafasi. Kombe jipya na raha yake pia kupiga nalo picha. Naam, hilo ndilo kombe kama ambavyo tunaliona hapo, kombe la bingwa wa ligi kuu ya NBC. Asanteni wafanyakazi wa NBC. Naomba wafanyakazi walioko hapa wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi tupate nafasi pia kuweza kupata picha hiyo na kombe jipya la bingwa wa ligi kuu ya NBC. Wafanyakazi.
Habari za saa hizi wanahabari. Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru na kutambua uwepo wa wanahabari. Kama alivyozungumza msemaji kwamba tukio kubwa ambalo tumekusanyika hapa ni kwa ajili ya uzinduzi wa kombe.
Letu jipya kwa msimu wa mwaka 2022-2023. Napenda kutambua uwepo pia wa mkurugenzi wa NBC ambaye tunaye mwakilishi wake hapa pamoja na uongozi mzima wa NBC ambaye ndiye mdhamini mkuu wa ligi kuu ya NBC Premier League hapa Tanzania. Habari kwa niaba ya Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania Bwana Wallace Karia, kwa niaba pia ya Katibu Mkuu wa Shirikisho la Mpira wa Tanzania wa Miguu Bwana Wilfred Kidao, kwa niaba pia ya mwenyekiti wa Bodi ya Ligi Tanzania Bwana Steven Mnguto, na pia kwa niaba ya CEO wa Bodi ya Ligi Bwana Almas Songo, napenda kuchukua nafasi hii kuweza kuwashukuru kwa kuweza kujumuika mahali hapa katika tukio hili kubwa kwa maana ya uzinduzi wa kombe letu la mwaka 2022-2023 ambalo atakwenda kukabidhiwa bingwa atakayekuwa amepatikana. Na baada ya kusema hayo, kwa sababu jukumu kubwa ni kufanya uzinduzi na tumechukua hayo kwa sababu msimu uliopita tulipata mchakato wa wadau mbalimbali ambao hata sasa hivi wanatusikiliza na kutuangalia kwenye television, kwa maana ya kwamba mchakato ule kwa niaba ile kubwa ya Shirikisho la Mpira wa Miguu na Bodi ya Ligi pamoja na mdhamini waliweza kuchukua maoni yale na kuweza kuyafanyia kazi, na leo hii ndio linakuja lile jipya ambalo tulichukua yale maoni ya wadau, na bado tupo katika mwendelezo wa kuweza kuendelea kuboresha zaidi. Kwa hiyo bado tunaendelea kupokea maoni kwa ajili ya kuweza kuboresha zaidi. Kwa hiyo tunaamini kwa jinsi ambavyo ligi yetu ambapo ni inashika nafasi ya tano, yani ligi bora Afrika. Kwa maana hiyo mdhamini mkuu akaona basi ni vizuri na lile kombe liendane na hadhi ya kuwa watano bora katika bara la Afrika. Kwa hiyo ni sitakuwa na maneno mengi sana kwa niaba ya shirikisho kama nilivyokuwa nimesema hapo awali. Sisi tunapenda kuwashukuru sana wadau wetu kwa maana ya waandishi wa habari, watazamaji, wapenda mpira katika nchi ya Tanzania pamoja na serikali. Tunapenda sana kuwashukuru kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkitupa ushirikiano katika hali ya kufanikisha ligi yetu kuwa bora hapa Tanzania, lakini sio Tanzania tu, ni ya tano kwa bara la Afrika. Kwa niaba hiyo ya uongozi wa shirikisho, tunapenda pia kuwashukuru wadhamini wetu. Mdhamini wetu mkuu ambaye ni NBC Premier League kama ambavyo kombe hilo litakuwa linaitwa, lakini tunaye mdhamini pia ambaye anahusika na masuala ya haki za matangazo Azam Media, nao pia tunapenda kuwashukuru, pamoja na ndugu zetu ambao wanatudhamini pia wa TBC kwa maana ya upande wa redio. Katika mchango wao yote ndio wameweza kusababisha mpaka leo hii tumeweza kuzipata sifa ambazo tumeweza kuzipata. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari pamoja na watazamaji wote mnaotuangalia, ni muda sio mrefu baada ya mwenyeji wetu ambaye ndiyo mdhamini mkuu, basi tutakwenda kulizindua kombe hilo ambalo litakuwa linatumika kuanzia mwaka huu sasa wa 2022 2023 mpaka kuendelea. Kwa hiyo ndilo kombe ambalo kila bingwa atakayekuwa anapatikana msimu huu ndilo atakuwa analipokea, na utaratibu ule utakuwa unaendelea kufanyika kwa sababu ni la kudumu, basi ile replica basi mdhamini bado ataendelea kulifanyia kazi kwamba litakuwa linapewa wale ambao ni mabingwa kwa ajili ya kuweza kuweka kwenye yale makabati pale kwenye club zetu kwa ajili ya kuweza kuoneshana kwamba mwaka fulani basi tuliweza kuchukua ubingwa. Nisingesema mengi sana,